Ya tajiri ni kutoa fedha. Ukiwa tajiri afu hutoi hela, kwangu bila kuona ni bure. Kama wewe ni tajiri, toa hela. Sasa kama ni hela za mikopo, kama ni za nini, unakuja kututambia, ndio mwisho wa siku ndio hivyo, unakuwa una kitu, unataka kutuma machawa na kila kitu.
Bana, hii ni Jiriwas TV na Swaibu Hassan Jiriwa.
Tajiri, lakini mimi na tajiri tuna conflict, tuna tatizo langu mimi na yeye.
Moja katika interviews ambazo amezifanya Baba Levo kuongelea kuhusu bifu lake kati yeye na Frederick Vunjabei ameweza kuliweka wazi
Sawa, amenivunjia heshima na mimi nimemuonesha kwamba kitu alichokifanya ni makosa.
Walichokisema Aristotle ni kwamba wewe ulikuwa na tabia ya kumuomba sana, una tabia ya kumuomba sana tajiri, ulikuwa na tabia ya kumuomba sana hela na vitu kama hivyo.
kupitia interview aliyofanya na Wasafi TV. Hebu sikia alivyokijibu Baba Levo baada ya kuhojiwa maswali haya.
Kwa hiyo ilitokea mwisho siku ukamwomba milioni 5, akakwambia nitakutumia, ukakosa uvumilivu Baba Levo.
Ndio maana nimekuambia kama ni stori za uongo, na mtu kama anaamua kuongea stori za uongo au sio bwana, ili mradi amfurahishe tajiri. Kwangu mimi sioni kama ni kosa kwake, kwa sababu amefanya kitu ambacho kitamsababishia apate riski. Amesema kwamba mimi namuomba sana tajiri. Sasa kazi ya tajiri ni nini? Mtu ukiwa karibu na tajiri, kazi yake inakuwa ni nini tajiri?
Ila imekuwa too much, kwani ulipwi mshahara?
Kazi ya tajiri ni nini? Kazi ya tajiri ni kutoa fedha. Ukiwa tajiri afu hutoi hela, kwangu bila kuona ni bure. Kama wewe ni tajiri, toa hela. Sasa kama ni hela za mikopo, kama ni za nini, unakuja kututambia, ndio mwisho wa siku ndio hivyo, unakuwa una kitu, unataka kutuma machawa na kila kitu. So kwa upande wangu mimi ninachokiona, sina kosa lolote. Kama nimemuomba hela Fred Vunjabei, sina kosa. Yeye amesema ni tajiri, toa hela. Kwa Diamond tunamuomba hela, anatupa mahela, ndo tajiri wewe. Ukimuomba gari akupa gari. Ukimuomba siku bana nataka kununua kiwanja, unapewa mahela kanunue kiwanja. Sasa yeye kama hataki kuombwa hela, ni tajiri gani sasa? Hana kitu na yeye. Ni kapuku mwenzetu basi.
Kwa hiyo haya ndo malipo ya Baba Levo kwa Fred kwa vyote ambavyo amefanya kwako.
Mimi sijamlipa chochote, mimi na yeye tuna conflict. Wananchi ndio wamekuja kule, na watu wa mitandao ndio wamekuja kulikuza. Mimi na yeye tuna conflict na nimemwambia. Umesoma message yangu ya kwanza, nimemwambia acha dharau, usijifanye Mungu. Alafu mwisho nikamaliziaje?
Baba Levo.
Sasa ndio sasa mimi nimeandika tu hilo. Nyie sasa ndio mmekuja kufafanua sasa. Elelelele maneno mengi, atafukuzwa kazi na Diamond, sijui nani na nini. Sasa unajua kuna vitu vingine havina connection. Sasa mimi nifukuzwe kazi na Diamond kwa sababu ya Fred Vunjabei? Haiwezekani.
Umesema kulikuwa kuna conflict. Ni kitu gani ambacho kinaendelea Baba Levo?
Na nitakisema mimi siku ya Ijumaa.
Siku
Ya Ijumaa takisema. Amefanya mambo ya udhalilishaji mkubwa, ametumia nafasi yake kunidhalilisha mimi kwa mambo ya hovyo kabisa, mambo ambayo sio ya msingi kabisa. Mimi na yeye tunafanya biashara, tumeongea biashara, tushakubaliana kwenye biashara, lakini yeye ametumia hiyo technique kama vile kutafutia sifa, sijui amenifanyia makosa sana.
Inasemekana kuna hela ya show advance tayari umeshakula, utakiwa ukafanye Mbeya.
Hajanipa hata 100, na ndio hicho kilisababisha mimi na yeye tumekorofishana hicho. Hata shilingi 10 hajanipa, shilingi 10 kipande hajatoa.
Show.
Sasa mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba mimi nataka ni deal na yeye. Akituma machawa mimi nawakwepa, mimi napiga ikulu. Nikipiga ikulu kawaida chawa huwa anakatazwa bana, unamchokoza jamaa atuchafua bana, mwache.
Ila moja kati ya vitu ambavyo Aristotle amesema ni kwamba Baba Levo umzidi kimaisha, umzidi nyumba.
Aristote hana kitu, ni muuza nywele. Sizungumzie Aristote, ni muuza nywele. Sasa hivi kama nakunywa Hennessy, I own my Hennessy. Sio Fred anataka kushare na machawa kina Aristote. Chawa ananuka mdomo, ni unashare naye Hennessy. Aristote ananuka mdomo.
Aristotle?
Ananuka mdomo. Sasa huwezi kushare Hennessy na mtu ananuka mdomo. Unakuwaje tajiri unashare Hennessy na chawa wa design hiyo?
Kitu cha kumwambia Aristotle mzee.
Ananuka mdomo. Jitahidi kupata matibabu ya kinywa. That enough.
Bwana poa Baba Levo.
Yeah.